Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu pote pale ulipo duniani. Mpendwa mtu wa Mungu, Mkristo kama mimi, napenda tujifunze jambo hili moja siku ya leo kuhusiana na wokovu wa mwili. Tupo katika kizazi ambacho hatari sana, kila mmoja anasali na kila mmoja anaabudu. Nikianza kusoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 3 na mstari wa 15. Inasema kuwa ninajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kizazi ambacho kila mtu anaabudu. Unajua tofauti na kizazi cha zamani ilikuwa inafanyika kuna baadhi ya watu fulani ambao waabudu. Tupo kizazi hiki ambacho kila mmoja anaabudu na kila mmoja ana wokovu wake. Wokovu ambao huu kinyume na neno la Mungu. Leo napenda tuongezee sana, tuongelee wokovu wa mwili, maana kila mmoja anajifanya nao wokovu wa rohoni ambao usioonekanika. Mimi napenda tukujulisha mtu wa Mungu ambaye unajiita kwa mtu wa Mungu, unasema kwa wewe ni mtu wa Mungu, umeokoka na unakwenda huko juu mbinguni. Nataka nikujuze jambo moja, wokovu huthibitika katika mwili. Lazima uwe na wokovu ambao unathibitika katika mwili wako, wokovu ambao unachora mwili wako. Neno la Mungu linasema Petro akata amemkana Bwana, Petro aliondoka hata kutembea kwake watu walishuhudia wasema, tazama hata tembea yako, hata tembea yako wewe unatembea kama yeye. Kuta watu babu zetu wa imani mpaka mienendo yao ilikuwa ikimwakilisha Kristo. Na nitakwenda kusoma kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 1 na ule mstari wa 6 inasema ya kwamba na ajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyoita katika neema yake Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliohubiria, na alaaniwe. Mtume Paulo alijua mambo hayo kuwa yatakuwepo. Siku za mwisho kwake alikuwa akiandika nyaraka kadha wa kadha, akijua kabisa kitakuja kizazi ambacho kitaipindua injili ya Yesu Kristo. Sasa injili ya saizi nipo injili ya rohoni tu, unakuta watu wanaitwa Wakristo wameokoka, lakini mavazi yao ni mavazi ya kidunia. Tupo katika kizazi cha hatari sana kuliko kizazi cha Nuhu. Kuliko kizazi cha Nuhu, kizazi ni kizazi cha hatari sana. Kila mmoja kaokoka, kila mmoja ni mtu wa Mungu, kila mmoja anajiita mtu wa Mungu, lakini hana picha kwa kama yeye ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, shituka. Wokovu ambao hauvai mwili, wokovu ambao unakwenda yani we mtu ambaye mtakiwa uwe na wokovu unakwenda mazingira yote, kabla hujaambia watu kuwa umeokoka, wale watu wanajua huyu ameokoka. Huo ndio wokovu wa mwili. Wewe unasema kuwa kuamini Bwana ni moyoni, una wokovu wa rohoni. Hapana, huo sio wokovu. Wokovu lazima uchore katika mwili wako, katika mavazi yako, katika kichwa chako, katika sura yako, watu wote wajue huyu ameokoka. Sasa unakuta mtu anaitwa ameokoka, lakini sura yake yenyewe imechora mama wa makahaba Yezebeli. Kuta mtu kapaka wanja, kapaka lipstiki, kajipamba mapambo ya kila aina, lakini anajiita akaokoka. Chunga sana. Hii Biblia tuliyo nayo, mwanamke ambaye alivaa mapambo, alivaa kwa staili hiyo, tunaye mmoja tu, Yezebeli, mama makahaba. Lakini mambo hayo sasa yameingia makanisani na watu wanaitwa wameokoka. Saizi mwenendo watu waliookoka na watu wa mataifa haupo, yani tofauti ya mtu wa mataifa na mtu aliokoka haipo. Kizazi ni kizazi hatari sana. Chunga wewe ambaye unaitwa umeokoka na mwenendo wako ni uhovyo. Chunga sana mtu wa Mungu, chunga sana wewe unaitwa umeokoka. Saizi injili sisi tulionayo ni injili ya yani tuna watu vuguvugu. Heri ungekuwa mpagani au ungekuwa mtu wa Mungu moto moja kwa moja. Nikisoma kitabu cha Mathayo 5 na ule mstari wa 48 inasema ya kuwa basi nyinyi mtakuwa ukamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Angalia hili neno la Kristo mwenyewe. Anasema ya kwamba tutakuwa wakamilifu kama yeye Baba wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ndio fikiri sasa, mavazi yako, Yesu angekuwepo siku za uhai wake angevaa kama wewe. Unakuta mtu mwanaume ni mchungaji kavaa kanyoa hivi denge, kanyoa hivi denge, naye anasema ni mtu wa Mungu. Je, hiyo sura ya Yesu kweli? Chunga sana. Mtume Paulo anasema kitabu cha Galatia ya kwamba Mwili mwake amechukua chapa za Yesu. Wewe umechukua chapa za nani? Wewe unaitwa kwa umeokoka. Na neno Mungu linasema mtakuwa wakamilifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Maanake wewe unaitwa Mkristo, maanake lazima umfananie Mungu aliye juu. Umfanie Yesu Kristo. Wewe uliye Mkristo, mwanamke Mkristo, unaingia makanisani umevaa kimini, umevaa skin tight, umevaa kinguo cha ambacho hakifiki hata miguuni pako, na unasema wewe ni Mkristo. Mkristo yupi? Yesu yupi ambaye unamwabudu wewe? Mtu wa Mungu, shtuka. Tupo kizazi cha hatari sana. Hebu tumia muda mwingi sana kusoma neno la Mungu. Tupo kizazi ambacho kila kanisa linajiita lenyewe ndio kanisa limekamilika. Kizazi cha hatari sana kuliko vizazi vyote ambavyo tumewahi kuviishi. Shika neno la Mungu. Tumia muda mwingi kupiga magoti. Maana wengi tuna Ukristo wa mwili. Yaani kimwili tu unaitwa kwa unafahamika kwa umeokoka. Lakini roho yako haipo, haishabiliani kabisa na Ukristo. Shituka mtu wa Mungu. Shituka, na lazima uchukue hatua ya kubadilika. Chukua hatua ya kubadilika. Kizazi hiki tunachoishi ni cha hatari sana. Shituka. Mafundisho ya kila namna yameingia. Ya kila namna yameingia makanisani. Mtume Paulo anasema japokuwa sisi hata malaika mbinguni haongelei mashetani, ikiwa wataigeuza injili tofauti na hii ambayo inasema kuwa tutakuwa kamilifu kama Baba, na araniwe. Huyo ni Paulo anaandika nyaraka huo. Anasema ijapokuwa yeye mwenyewe aliyehubiri hii injili, hii injili ambayo ya kujistiri, ya kuvaa kwa adabu, yeye mwenyewe anasema ya kwamba ikiwa yeye Paulo mwenyewe aliandika nyaraka hizi, kaandika nyaraka kadha wa kadha katika Biblia, anasema ikiwa yeye atageuza injili na alaaniwe. Ikiwa malaika, sio mapepo hapo, ametaja malaika wa Mungu mbinguni, watageuza injili na walaaniwe. Fikiri sana, wengi mnaamini sana wachungaji wengi kuliko kuamini hii. Mchungaji alikuja, Biblia alikuta. Mzazi wako amekuja, Biblia ameikuta. Askofu wako amekuja, Biblia ameikuta. Badili mwenendo wako. Ukristo kabisa unaonekana katika mwili pia, sio rohoni. Sio rohoni, katika mwili pia. Mwili lazima ukutambulishe kama wewe kweli ni Mkristo. Mavazi yako, mwenendo wako, ongea, yani toka mdomoni mwako yao anasema huyu ameokoka, mtu wa Mungu. Mwenendo wako huu unasema huyu ni mtu wa Mungu. Unajua Yesu na wanafunzi wake walifanana. Walikuwa wamefanana. Sehemu yote alipopita watu walisema, walivyowaona tu walijua kwa huyu hawa walikuwa wanafunzi wa Yesu. Wewe sasa unakuta ni tofauti. Mwanamke yupo kanisani na mwanamke alipo kwenye baa, hawana tofauti yote. Na huyo yuko kanisani anajiita kaokoka. Anaitwa naye ameokoka. Lakini hana utofauti wa aina yoyote na mtu aliyeko katika mabaa. Sasa hizi kanisa kwa mfano hapa Afrika linaiga sana utamaduni wa watu magharibi. Utamaduni wa wazungu. Wazungu Biblia wameikuta. Hiki kitabu kilikuwepo miaka 2000 iliyopita. Kilikuwepo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Agano Jipya ndio liko katika lina miaka 2000 sasa. Vitabu vingine vyote tangu kuumbwa kwa ulimwengu mambo haya yalikuwepo na sheria hizi zilikuwepo. Shtuka mtu wa Mungu. Shtuka sana. Nitakwenda kusoma kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 6 na mstari wa 17. Mtume Paulo anasema ya kwamba tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Hebu fikiri mtu wa Mungu. Naongelea wokovu wa mwili. Saizi kila mmoja anasema ameokoka rohoni ambako hakuonekani. Mtume Paulo anasema tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana mwilini mwangu nimechukua chapa zake Yesu. Vaa yangu, nyoa yangu, tembea yangu imechukua chapa zake Yesu. Mtume Paulo anasema wewe umechukua chapa za nani kwa mavazi yako? Kwa mavazi hayo ya kikaba mwanamke, umechukua chapa za nani? Mwili mwako umepigwa mihuri ya nani? Unakuta mwanamke anavaa kinguo kimebana maumbile, naye anaingia kanisani tena anasifu mbele katika kusanyiko. Huyu kaja kanisani kuingiza roho ya ukahaba makanisani. Enyi Wakristo wa kizazi hiki, tumgeukie Bwana, tumrudie Bwana, tumrudie Bwana. Nitakwenda kusoma pia kitabu cha Mtume Petro ambaye aliachiwa kanisa na Yesu Kristo. Alimwambia, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hatalishinda.
Waraka wa Mtume Petro, waraka wa kwanza wa Mtume Petro 3, nikianzia mstari wa 3. Mtume Petro anaandikia, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Hapa wanataja watu wa zamani waliishi vipi? Mwenendo, upole, utu wema ndio walikuwa na watu wa kale. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu ambao unasikia, badili mwenendo wako. Badili mwenendo wako. Siku moja tutaondoka katika dunia. Siku tutaondoka katika dunia hii, hutakutana na mchungaji wako katika kiti cha hukumu. Hutakutana wewe askofu wako katika kiti cha hukumu. Utahukumiwa kwa neno la Mungu. Soma neno la Mungu, haliwezi kukupotosha. Ishi neno la Mungu, haliwezi kukupotosha. Ishi neno katika kitabu hiki, hawezi kukupotosha. Dini yako itakupotosha, itakupeleka katika mitaro. Neno hili, neno hili, mbingu na nchi vitapita, neno hili halitapita. Siku unavyokufa hutahukumiwa kwa mchungaji wako. Hataitwa mchungaji wako aje kujibu maswali. Utaitwa wewe na Biblia hii. Utafunguliwa humu kwa hii Biblia. Ulikosa kwa mujibu wa sheria fulani. Hiki ndio kitabu cha sheria na kanuni. Kitabu pekee cha sheria na kanuni ni Biblia. Kitabu pekee cha sheria na kanuni ni hiki. Jitahidi kukiishi hiki. Yaisha yaliandikwa humu. Barikiwa sana wewe ambao umesikiliza kwa uchache. Barikiwa sana, nitakujia wakati mwingine ya tatu kaza wa kaza kuhusiana na swala la wokovu. Barikiwa sana. Shalom, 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 shalom. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Amen.